Mimi niko vizuri kama kawaida.
Kama kawaida. Sijajua umesimama kwa upande upi kwa sababu una jezi ya JFS ya Japani.
Mpira. Mimi mpenzi wa mpira.
Mpenzi wa mpira.
Yeah, hii imetoka Japani, kwa ndugu yangu anaishi Japani huko mshikaji.
Mbona kama ni mnyama wa kujificha?
Hapana. Hapana, mimi mpenzi wa mpira.
Hujataka uumie leo hadharani.
Hapana. Hapana, nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kwenye timu ya taifa. Mimi sipendagi kupepesa pepesa macho. Nilikwambia, ulisema kwamba timu yetu ya taifa imefanyaje? Imepata, kama unakumbuka. Mimi nikaukatalia. Niliokatalia watu wengi walishindwa kunielewa. Lakini naamini watu wengi waliifuatia ile interview na watu wengi walisema ni kweli kabisa. Iko hivi. Mechi ya leo, naweza ngazungumza mechi ya leo na dabi zote za Simba alizofungwa. Umeelewa vizuri? Ukitaka kuangalia kipindi chote Simba anafungwa, wana Simba wenyewe kwanza wamegawanyika.
Wako separated.
Unanielewa vizuri? Wana Simba wenyewe wamefanyaje? Wamegawanyika. Kuna wana Simba wa viongozi na kuna wana Simba wa timu. Unanielewa vizuri? Yes, na shida ndio imeanzia na hiyo ndio itawatafuna. Ukija kumsikia JSM anakuambia Yanga bingwa, ni kweli atazidi kuwa bingwa. Sawa. Cha kwanza, mpira wetu wa Tanzania umeingia kwenye siasa. Unanielewa vizuri? Mpira wetu wa Tanzania umeingia kwenye siasa. Yaani wale wanaopenda mpira wote wamechukua wametoa kwenye siasa. Unaelewa vizuri? Wanatumikishwa kwenye siasa. Kivipi? Leo unakuta mashabiki wa Yanga, sawa, wanalaumu kitu kimoja tu, wakifungwa na nani? Na Simba, si ndio? Na mashabiki wa Simba wanalaumu wakifungwa na Yanga, 90% ndio wanalaumu hivyo, lakini wakikosa kombe wakimfunga Yanga wanashangilia. Umeona hii game ya leo? Hii game ya leo yani imechezwa nje. Nje ya uwanja.
Aliyecheza ni nani?
Yes.
Kati ya Yanga na Simba aliyecheza game hii ni nani?
Aliyoshinda ndo kacheza vizuri.
Ndio kacheza nje.
Yeah, kacheza nje ya uwanja. Kacheza nje ya uwanja kivipi? Isije watu wakanielewa vibaya wakasema mama sijui kwenye imani za kishirikina. Hapana, hizo mimi kwenye mpira huwa siamini imani za kishirikina hata kama zipo. Sawa. Iko hivi. Mpira una sayansi yake. Sawa. Mimi nikikushinda kwa refa, wewe kanishinda kwa lezimeni. Umeelewa vizuri? Wewe ukinishinda kwa marefa wote, mimi nitakushinda kwa wanaopanga marefa, viongozi wa marefa. Ndio mpira unavyochezwa. Nikuuliza swali dogo tu. 90% mechi tano alizofungwa Simba, mwana Simba kila ukimuuliza cha kwanza anaanza kulalamika na refa. Unanielewa vizuri? Anaanza kulalamika na nani? Na refa. Mwana Simba. Azungumzie timu imecheza vibaya, anazungumzia refa amechezesha vibaya.
Sawa, turudi sasa kwenye game ya leo hii. Simba Sports Club wamekwama wapi?
Simba wamejikwaa sehemu ndogo sana. Ndio maana nilikwambia mpira umeingiwa na wanasiasa. Viongozi wa Simba kuna wengine washikamana na timu, wengine washikamana na timu. Unanielewa vizuri? Mfano hata benchi la ufundi. Benchi la ufundi. Ukija kuangalia sabu zilizofanyika pale, yani ni sabu ambazo za kusema hivi namuingiza fulani kwa sababu mimi natumia neno namjua. Kibu alitakiwa atoke. Kwa sababu eneo alikuwa anacheza Kibu alikuwa anamwacha namba 2, si ndio? Eneo kubwa sana. Eneo kubwa sana. Alafu unakuja kuangalia yeye ni winga. Kama ni winga tokea pembeni ikiwa timu inashambulia. Rudi nyuma kama timu inafanyaje? Inashambuliwa. Leo kuna mipira kama mitatu au minne au mitano. Kibu namkuta yuko katikati eneo namba anacheza nani? Nani yule namba 10 achana. Forward wao Simba.
Forward ya Simba nani?
Mukwala unakuta yuko eneo lile. Eneo lile analiacha eneo liko wazi. Fullback ya Simba ilifika kipindi imechoka. Unanielewa vizuri kaka? Fullback ifanyaje? Imechoka.
Na ndio upenyo alioupata
Na ndio maana hata ukiangalia kipindi cha pili washajua goli limetokea upande gani?
upande wa kushoto.
Upande wa kushoto. Mtu kashachoka. Unanielewa vizuri? Na ndio maana nikwambia sababu itakayofanyika ya Simba, sababu za kwanza kabisa zilikuwa mbili. Kibu Denis toa. Ingiza mtoto hapa hapa Tanzania yetu hii, mwalimu. Ingiza mwalimu. Akacheza double striker na nani? Na Mukwala. Kwa sababu Mukwala ana uwezo kutanua. Sawa, mwalimu akaingia kati. Mwalimu anaweza kutanua, Mukwala akaingia kati. Unanielewa vizuri? Ndicho alichoshindiwa leo Simba. 90. Sawa?